Maamuzi yaliyopelekea dunia yote kuhama kwenda kwenye anwani za makazi yalifanywa na vikao vya juu kabisa vya Umoja wa Posta Duniani mwaka 2012. Pale ndipo ilipoazimiwa nchi zote wanachama wa Umoja wa Posta Duniani ikiwemo Tanzania twende kwenye anwani za makazi kutokana na umuhimu wake. Na haya yalitokana na maelekezo ya Umoja wa Mataifa ambayo yalionyesha nia na dhamira kwamba kila mwanadamu anayeishi lazima awe na anwani. Kama hana anwani basi amekufa, hayupo hai. Shirika la Posta Tanzania kama yalivyo maposta mengine ya Umoja wa Posta Duniani na Afrika ni miongoni mwa watumiaji wakubwa wa muundombinu huu, na kwa pamoja tumejipanga kimkakati kuhakikisha tuko tayari kwa ajili ya matumizi ya miundombinu hii. Kwa Tanzania, Mheshimiwa Waziri, tumeanzisha duka mtandao na serikali kupitia Shirika la Posta Tanzania. Ni duka mtandao ambalo limeunganishwa na nchi zote duniani kupitia Umoja wa Posta Duniani. Hili linatoa fursa kwa Watanzania kuuza bidhaa zao kokote ndani na nje ya nchi, lakini pia nje kununua na kuuza bidhaa zao ndani ya nchi yetu. Katika duka hili kuna mahali ambapo mtu akinunua lazima aweke anwani, anahitaji kufikishiwa eneo gani. Sasa anwani zinazotumika ni hizi ambazo bado tunazo, lakini maeneo ambayo yote tayari kama Mwanza alivyotaja, Dar es Salaam, baadhi ya maeneo na maeneo mengine ambayo tayari anwani za makazi zimekwisha wekwa, mwananchi anaweka moja kwa moja anwani yake, na sisi inakuwa rahisi kuweza kumfikishia kile kifurushi au mzigo ulionunuliwa na mwananchi popote pale alipotuma. Tumeamua kuanzisha huduma mbili ambazo zote zinapatikana ndani ya duka mtandao za kusafirisha. Huduma ya posta mlangoni, kwa maana tunakusafirishia mpaka nyumbani kwako kulingana na anwani ya makazi ambayo umeiweka hapo. Kupitia duka hili sasa inawezekana mchele ukatoka Mbeya ukafika Mwanza, inawezekana karafuu ikatoka Zanzibar ikafika Kigoma, kwa sababu mwananchi anaweza akanunua popote pale kwa maduka ambayo yako humo zaidi ya 600 kwenye duka letu, na sisi kama posta tukasafirisha na kumpelekea mwananchi alipo. Kwa tunaamini Mheshimiwa Waziri, zoezi hili likikamilika kwa nchi nzima, wananchi hawatatumia muda mwingi sana kununua bidhaa. Wanaweza kutumia duka letu na sisi tukawa tunawasafirishia wakiendelea na shughuli zao za kujenga nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa nimepewa kazi ya kukushukuru kwa niaba ya viongozi wengine, tukushukuru kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza na sisi pamoja na kutufungulia mafunzo haya. Tukuahidi tu kwa niaba ya viongozi wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa taasisi na makatibu wakuu, tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha muundombinu huu unakamilika ili kuhakikisha maendeleo ya taifa letu yanafanikiwa. Na tunatambua kuwa kama hatutajipanga kuhakikisha hili linatekelezeka, tutapangwa. Kwa hiyo tunaamini na tunakuahidi Mheshimiwa Waziri kuwa hatutasubiri kupangwa kama wakuu wa mikoa walivyosikia. Tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika, na sisi kama shirika la Posta tuko tayari kuhakikisha kwamba swala la ununuzi, usafirishaji wa bidhaa kwa wananchi tunaweza tukalifanya na wananchi wakatumia muda wao kwa ajili ya maendeleo mengine, huku sisi tukiwafikishia nyumbani kwao kwa product ambayo tumeianzisha inaitwa Posta Mlangoni. Unaweka anwani yako ya makazi, sisi tunachukua popote pale unapotutuma, tunakufikishia nyumbani kwako.